Tumeingia kwa ile masaa yetu. Shalom shalom, tunawakaribisha sana kwa mtandao wetu inaitwa Koraneza TV. Hii ni ile wakati wetu ya kuongea neno la Mungu, Praise and Worship in Action. Sasa saa hii mnaona mambo imepinduka, tunataka tuongelee kwa Kiswahili. Mmetuzoea sana kwa Kiruga, lakini leo tunataka tuanze na Kiswahili. Mbele yangu ama mbele yenu kwa studio yetu tuko na mgeni, mnamuona hapo ni pastor. Tunataka kwanza ajitambulishe ndio mjue mwenye mnaenda kuongea naye, ajitambulishe watu wote wamjue, kisha tuanze maneno mengine. Asante.
Asante sana dada yangu, nashukuru Mungu nafasi ya pekee asubuhi ya leo kukutana nanyi katika mtandao huu. Bila amesasema tayari mimi ni Pastor Charles Kennedy ambayo ninaowaletea habari ya siku ya leo. Amenialika kama mgeni wake wa kipekee, kwa hivyo ningependa kuwakaribisha nyote katika mjadala utakaokuwa nayo kwa muda ambaye Mungu atatupangia.
Yeah, asanteni sana. Mnaelewa ni Pastor Kennedy, ni mtumishi wa Mungu, anahubiri neno la Mungu. Sasa before we start, acha tuanze na kukaribisha Mungu ndiye akae nasi katika hii interview tunaenda kuongea ama hii word tunaenda kushare with you. Acha Pastor tuombee kisha tuanze. Asante.
Tutaomba. Baba wetu Mungu mkuu isiye milele sote, tunakushukuru kwa sababu ya nafasi hii ambao umetukirimia mchana wa leo. Tungependa kushukuru jina lako na kulimidi kwa sababu neema ambayo umetupea kiasi kubwa hichi kwamba tunene na mioyo ya wana wako. Kristo Roho wako awe mwalimu wetu, hatuongoze kwa kila jambo mpaka mwisho wa safari hii. Tunaomba na kuamini kwa jina kuu la Yesu Kristo aliye mkombozi wetu. Amen.
Amen, amen, amen. Sasa leo pastor anaenda kutuongelesha neno la Mungu. Before aanze neno la Mungu, tunataka kwanza atuambie like testimony yake. Mnajua mtu akiokoka kuna mambo mamoja alikuwa anapitia, kisha naamua anasema ati acha nifuate hii njia ndio itatufikisha kwa Mungu. Sasa Pastor, karibuni sana kwa Koraneza TV. Hii ni channels ya watu wengi, ni mtandao wa watu wengi wanaenda kutufuatilia, wanaenda kusikia neno la Mungu. Tunataka kwanza utuambie kwa machache hii safari yako ya kufuata Mungu, ya kufuatilia Mungu.
Asante sana dada yangu, ile ameniuliza ushuhuda wangu kwa sababu ya muda naye ni mchache. Vile nimewambia ni Pastor Charles Kennedy. Nimeokoka mwaka wa 1979 wakati nimejua ukweli huu ambayo leo nahubiri. Hapo zamani nilikuwa mtu wa dunia. Nilikuwa naishi maisha ambayo hayakuwa nampendeza Mungu, na hatimaye wakati moja, na kwa kweli mimi sikuwa najua Biblia. Ilinibidi nikaenda nikaomba ndugu yangu mwingine wa mbali Biblia. Ilikuwa Good News. Na hiyo Biblia ilikuwa imetokana makaratasi huko mbele na nje.
Imagine.
Sasa nikajaribu sasa na tafadhali, sasa nitajua namna gani? Nikasoma hiyo ya makaratasi machache, hiyo imetokana.
Hiyo yenyewe imetokana.
Na by the way sikuwa naelewa. Ilinibidi nikajaribu kutafuta vile nitaelewa Biblia. Nikakumbuka zamani bila tulipokuwa tunaenda shule, asubuhi tulikuwa tunakanyaga ndani ya maji baridi ndio sasa usome. Sasa nikaanza kuamka usiku, ninakanyaga maji baridi, alafu ndio usingizi inanitoka, ndio naanza kusoma Biblia. Ndio nikaanza kuanza kuelewa Biblia.
Hapo Biblia unaanza
Enzi hizo Biblia ya lugha haikukua, ilikuwa Biblia ya Kiingereza.
Yeah. Imagine.
Sasa na siku hizo sasa sikuwa nimefahamu Kiingereza sana. Lakini kwa neema ya Mungu katika kujitahidi huku akanisaidia. Nikaanza kuelewa neno la Mungu, nikapenda hivyo.
Amen.
Ilipofika mwaka wa 1986 nikabatizwa sasa.
Amen.
Nikaendelea kuwa kanisani, mshirika, nikaendelea.
Mshirika.
Nilipofika mwaka wa 1994 sasa nikajoin ministry ya kuhubiri.
Yeah. Okay.
Sasa nikahubiri, nikahubiri. Nilipofika mwaka wa 2006 nikawekewa mkono wa uchungaji.
Mm. Amen.
Sasa ninaendelea huduma hivyo hivyo.
Ana hivyo sasa hakuna kurudia nyumba.
Hakuna kurudi nyuma, sijarudi nyuma, nasonga mbele mpaka Kristo anipate nikihubiri Injili.
Umeanza tu na yeah. Haleluya. Mnasikia sasa pastor, hakuna kurudi nyuma, ameanza kuhubiri watu waokoke, watu wasikie neno la Mungu.
Amen, amen. Ndio.
Saa hii hata Biblia naona kuna Biblia mpya. Hiyo yenye alikuwa amesaidiwa ni ilimsaidia tu.
Nisaidia tu nikapata.
Yeah.
Leo niko na Biblia 10 by the way.
Okay.
Biblia zangu zenye nasoma leo ni 10 na zaidi.
Amen. 10.
10.
10.
Kila edition, yani kila fashion.
Wow.
Kiingereza, Kiswahili, lugha ya mama, King James, New Good News, NIV, Revised Standard, American Standard, zote napo nazo nasoma, fanya Bible study kabisa.
Wow. Zote uko nazo. Unasikia sasa pastor amesoma sana. Ni mtumishi wa Mungu mwenye si wa kwanza. Unasikia ameanza miaka ni mingi, ni kitambo.
Kitambo. Miaka ni mingi.
Sasa mwenyewe ako behind ya kamera, nimesahau kujitambulisha. Kwa mimi kwa majina naitwa Clarice. Ni Wizi Clarice. Nafanyia neno la Mungu hapa kwa Koraneza TV. Kwa Kiswahili inamaanisha fanya vizuri, si ndio? Fanya vizuri ama Tenda Mema TV, lakini nimeikiweka kwa lugha yetu inaitwa Koraneza.
Tenda Mema TV.
Mimi ni mama wa watoto watatu, napenda Mungu.
TV.
Naongelelea sana sana kuhusu praise and worship in action, mambo ya vitendo sana sana, isipo maneno, mambo ya vitendo sana sana, hiyo ndio content yangu kwa channels. Sasa pastor leo ametuletea neno la Mungu, yeye ako na neno inamsukuma. Siku hizi anasema ati ako na neno inamsukuma, anataka tuchangie hiyo neno, tuelewe hii neno ni nini.
Kabisa. Kabisa, kabisa.
Ya, ndio maana tumemleta mbele zenu, tusaidiane kwa hiyo neno. Leo pastor tunakukaribisha.
Tusikiliane. Asante.
Feel free.
Thank you very much.
Usikie hapa ni pale mbele unasimama mbele ya watu.
Asante sana.
Hata na hapa kuna watu wengi kuliko wale
Ni kweli.
kuliko wale unahubiri hapo kwa chache yako.
Ni kweli.
Ya, feel free, uache Roho Mtakatifu aongelee, akuongelelee, aongelee ndani yako.
Asante sana. Amen. Amen. Amen.
Ndio maana neno la Mungu lifuatiliwe na watu wengi.
Uliendelee mbele.
Karibu sasa pastor, utuongeleshe hiyo neno, tukue tuna share na watu wote.
Asante sana. Asante.
Karibuni sana.
Asante sana. Asante sana dada yangu na wasikilizaji wenzangu katika muda huu ambao tutakaoshiriki nanyi. Vile dada yangu amesema kwamba kuna ujumbe ambao unanisukuma sana. Maana mwingi wachungaji wengi hawauleti, lakini mimi Mungu amenipa hiyo kipawa na nikaonelea tuweze kushiriki nanyi katika Tenda Mema TV ambayo dada yetu vile amewasawaambia. Hasa mimi Koronesa TV.
Sema Koraneza tusikie. Koraneza. Utajua Kiruga Kikongo.
Najua. Koronesa TV ambayo ni TV najua ya ndugu zetu wa Kongo ambao ni marafiki zangu sana. By the way, wale ambao mnaonisikiliza wa Kongo ni marafiki zangu.
Sana kabisa.
Hata wachungaji wengi wa Kongo ni marafiki zangu. Hata makanisa yao mengi nimeyahubiri.
Amen.
Kwa hivyo naamini kwamba hata hapa tutakutana nanyi kwa wengi sana. Kwa hivyo karibuni sana katika Koronesa TV.
Amen. Koraneza TV.
Koronesa. Nesa ninajua ni vizuri.
Yeah, tenda mema.
Kwa hivyo Koronesa, tenda mema. Na vizuri, by the way, neno la Mungu ni la kufanya utende mema.
Mema.
Basi nataka kusema kwamba mimi napenda kufundisha mambo ya unabii. Mambo ya unabii ndio kipawa Mungu alilonipa. Na ndio inayofanya nahubiri mahali pengi. Nimehubiri mahali pengi sana. Katika mitandao mingi, katika makanisa mengi wananialika kwa sababu ya kufundisha mambo ya unabii.
Ya unabii.
Kwa hivyo katika fundizo langu, ikiwa tutaendelea nanyi kwa muda, nitachenga mada yangu katika unabii.
Amen.
Na hivyo leo nitaanzia introduction tu, msingi kuweka, ili tutakapoendelea mbele tutaweza kupata mengi.
Yeah.
Na hasa nitachenga katika kitabu ya Ufunuo na Daniel na vitabu ambavyo vinazungumzia nyakati za mwisho.
Amen.
Maana lengo kubwa la ujumbe ya Injili ni kutayarisha wana wa Mungu ili Yesu anapokuja wapate wako tayari.
Yes.
Hatuna mambo ujumbe wa dunia hii. Maana dunia hii itafikia mwisho na mambo yake itafikia mwisho.
Yes.
Maana Mungu wa dunia hii ambaye ni Setani atachomwa na vyote vilivyomo vitakamilika katika kuchomwa na moto. Kwa hivyo karibuni sana. Lakini nataka kuanza katika kitabu ya Mathayo 24.
Alafu nitasoma mafungo machache, alafu nitaenda Ufunuo, niweke msingi wa Ufunuo, alafu ni muda mchache tu, alafu mengi tutayaongea tunapoendelea katika msururo wa mafundisho haya.
Yeah, tutaenda tukiongelea Yeah.
Siku moja Yesu akawa amehubiri ujumbe uliokuwa unapana sana, ulikuwa unachoma sana mioyo ya wanafunzi na hata Wayahudi siku hizo. Yesu akiwa katika dunia hii, ndipo alipohubiri ujumbe huo katika Mathayo 24, wanafunzi wakamwendea kwa njia ya siri wakamuuliza, je, Bwana, mambo hayo umeyazungumza yatakuwa wakati gani? Walikuwa wanataka kujua wakati na saa mambo hayo yatakayotokea. Lakini Yesu ambaye ni Mungu anayejua nia za wanadamu akaona ni vizuri awaelezee ishara zitakazofuatana na mambo yao ambaye yazungumzia. Kwa hivyo ndipo akaanza kuambia, unaposoma katika mstari wa 3 Mathayo 24 mstari wa 3 tu, alafu tutachenga mada yetu hapo, ndipo tuchenge nyingine mbele. Anasema hata alipokwisha kuketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie mambo haya yatakuwa lini, nayo ni nini dalili za kuja kwako wa mwisho wa dunia? Kwa hivyo walikuwa na haja sana. Na hiyo ndio ningependa uwasirikizaji wangu mahali popote mlipo muweze kuwa na haja sana jinsi mitume walikuwa na haja sana. Maana walikuwa na haja kujua kwamba siku za mwisho zitakuwaje, sikutakuwa aje.
Itaenda aje? Yeah.
Lakini sasa bahati mbaya hawapo, sisi ndio tupo katika hizo siku za mwisho.
Yes, ni sisi.
Kwa tukiwa na haja na kiu ya kutaka kujua kwamba siku za mwisho zinakuwa aje, tutakapoendelea katika mada yetu tutasiona kwa upana na urefu. Kwa hivyo wakawa na haja kubwa, Yesu ndipo akaanza kuwatitia.
Yeah.
Mstari wa 4 akasema hivi. Yesu akawajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi. Kwa hivyo ishara ya kwanza aliwaambia, siku za mwisho wengi watatumia jina langu kwa kuwadanganya watu.
Yeah. Wajiite
Kwa hivyo ni jambo la kulielewa kwamba siku za mwisho wengi watatumia jina la nani?
la Yesu.
La Yesu, wa kuwadanganya wengi.
Waji.
Ndio unaona siku hizi waganga wameingia kanisani, wanadanganya watu, wanajita ni wachungaji. Ndio sababu mnaelewa mambo haya mengine wanaosala kazi wanaofanya, lakini mnasielewa.
Yeah. Yeah.
Sitaki kuingia ndani sana, lakini ni moja ya ishara Yesu aliyopeana ambayo unastahili kusoma kwayo.
Yeah.
Mengine akasema, na nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita, angalieni msitiswe, maana hayo hayana budi kutukia, lakini yule mwisho bado. Kwa hiyo akawaambia, katika siku za mwisho vita na matetemesi yatakuwepo. Kwa hivyo lakini usituke, hayo ni mwanzo tu ya mambo yatakayotokea. Kwa hivyo mnasikia vita vinapoendelea duniani kote, madunia na mainchi, mafalme wanapigana Israeli na huko, zote hizi ni ishara za siku za mwisho. Lakini nataka kuchenga mada nyingine katika mlango wa 14. Unasema hivi. Basi anasema hivi, tena habari njema ya ufalme utahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, hapo lipo ule mwisho ufike. Kwa hivyo Yesu akaambia jambo lilikuwa kubwa sana. Hii habari njema lazima itahubiriwa ulimwengu wote. Leo habari njema imefika ulimwengu wote, hata Amerika, Israeli. Bila naongea hivi, naamini hii habari inaenda mbali ulimwengu wote. Kwa hivyo Yesu, unabii umefanya nini? Umetimia. Hapa nyuma, kabla vyombo ya mitandao haijafika, tulikuwa tunajiuliza maswali, je, hii habari itafika aje ulimwengu wote? Lakini imagine leo mtu akihubiri Kenya, injili dunia mzima inafanya nini? Inasikia. Kwa hivyo tayari unabii umefanya nini? Umetimia. Yale Yesu aliyonena ni wazi kwamba yametimia, na hizo ni ishara ambazo toza na sasa kutuandaa kama wana wa Mungu kwamba tunaishi katika siku za mwisho ambayo Yesu wetu anafanya nini? Anarejea. Maana habari njema inazidi kuhubiriwa leo katika ulimwengu wote. Kwa hivyo nataka kuenda sasa niweke msingi wangu katika kitabu ya Ufunuo. Maana lengo langu hasa la kuja katika channel hii ya TV, Koronesa TV, Koronesa TV ni kwamba watu wapate habari njema ya nyakati za mwisho.
Kitabu hiki ya Ufunuo wengi wanapenda kukiacha kusoma, yaani hawatumii sana kuhubiri neno hili. Na wengi ni kwa maana wanachukulia kwamba kitabu ya Ufunuo kina mambo magumu, lakini nataka kuambia kwamba kama kuna kitabu rahisi ni kitabu ya Ufunuo, maana kiliandikwa na Roho wa Mungu, na ukubali Roho wa Mungu akutumie, basi kinakuwa ni kitabu kizuri. Nitakuwapea tu historia ya kitabu ya Ufunuo, aliyeandika na mwaka kiliandikwa na misingi yake, kimejengwa wapi, ndipo mengine tutakuja kuyaongelea. Kitabu ya Ufunuo ya Yohana, aliyeandika ni mtume wa Yohana aliyekuwa mwanafunzi wa Yesu. Na katika historia inasema kwamba Yohana huyu ndiye alikuwa mwanafunzi mdogo kuliko wanafunzi wote. Na historia inasema kwamba Yohana huyu Yesu alikuwa anampenda sana. Na mnajua kwamba Yohana yeye hakufa kifo cha mitume wengine waliokufa. Licha alijaribiwa kufanyiwa hayo, lakini haikufanyika. Mnajua mfalme Herode aliyekuwa anatesa mitume wa Yesu, alipofika kwa Yohana aliweza kuchemsha mafuta tangi mzima, biba mzima, na akaambia askari wake aende akaangalie kama hayo mafuta yamechemka ya kuua mtu. Na kweli askari wake akatumwa. Mfalme alimwambia kwamba uweke kidole yako ndani uniletee, unionyeshe kwamba mafuta yametosa kuchoma mtu. Na kweli askari wake akaenda akatumbukiza kidole yake ndani na nyama zikabaki ndani ya hiyo mafuta. Ndipo akachukulia mfalme akamwonyesha, akasema sawa, haya mafuta yametosa kumchoma huyu Yohana. Ndipo akaambia askari wakafunga Yohana miguu na mikono, wakaenda wakamtumbukiza katika lile biba ya mafuta, wakafunga. Walipofunga karibu muda wa dakika 30 minutes, mfalme akajua huyu sasa hii mtu amefanya nini? Amekufa. Kaambia askari, fungueni sasa muende mtoe mafupa mtupe. Alipofunguliwa Yohana akatoka akiwa mzima mzima, akiwa smart zaidi kuliko vile alikuwa ameingia. Ai, mfalme akashangaa, aje imewezekanaje? Kwani si umenionyesha kidole yako? Hebu nione kidole. Akaona kweli kidole kilibakisha nini? Nyama. Na huyu mbona ametokea aje bila kuungua? Mfalme Herode akasikia uchungu sana. Akasema huyu mtu tutamtesa basi, kuna vile nitamtesa. Ndipo akachukua askari, wakaambia askari wake, mchukueni mpaka mumtupe katika ile kisiwa cha Patmos. Patmos alipochukuliwa hiyo kisinga, hakuna mtu angeweza kufikia kale ile kasinga ili aweze kumsaidia kumuotoa pale. Lakini jioni hiyo alipotupwa pale, Mungu akatuma ndege wake wakamletea chakula. Ndipo sasa kitabu ya Ufunuo ikaanza kuandikiwa pale katika kisinga cha Patmos. Aliandika ni Yohana Mbatizaji. Iliandikwa katika njozi kubwa, na Mungu alimpreserve akuje kufanya kazi kubwa ya kuandika kitabu ya Ufunuo. Maana Ufunuo imebeba kutoka uumbaji mpaka mwisho wa dunia hii. Ndio sababu kitabu ya Ufunuo kina nguvu kubwa na uwezo mkubwa, na kiliandikwa katika machozi makubwa. Hivi vitabu vingine havijaandikwa na machozi makubwa. Aliandika at least na machozi makubwa naye ni kina Paulo akiandika akiwa gerezani. Lakini hiki angalia Yohana mahali ametupwa akiwa peke yake. Malaika tu alikuwa anaongea na malaika, na wandege ndio walikuwa na msafu chakula ya kutumia. Hapo ndiye ameandikia hiyo kitabu Patmos, kisinga ya Patmos. Kwa hivyo hiyo kitabu iliandikwa mwaka wa 1995 AD after dead, yani BC ama inaitwa PC before. Kwa hivyo iliandikwa 95 AD, ndio kitabu ya mwisho kuandikwa mwaka huo.
Hivyo ni kumaanisha Yohana ndiye ameandika hiyo kitabu ya Ufunuo akiwa Patmos.
Ni Yohana ameandika akiwa Patmos. Hata tutasoma tu, nilikuwa nataka kuwapea tu msingi, lakini hayo yameandikwa katika introduction ya Ufunuo. Kwa hivyo hiyo imeandikwa katika mwaka 1905 AD baada ya Kristo kwenda mbinguni. Kwa hivyo aliandika ni Yohana, vile nimewaambia, mmoja wa mitume wa Yesu. Anasema hivi katika Yohana 1, ufunuo wa Yesu Kristo aliyopewa na Mungu awaambie watumwa wake mambo ambayo kwamba hayana budi kuwako upesi, naye akatuma kwa mkono wa malaika akamwambia mtumwa wake Yohana aliyeshuhudia neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu Kristo, yaani mambo yote aliyoyaona. Heri asomaye wao wasikiao maneno ya unabii huu na kuyasika, yaliyoandikwa humo, kwa maana wakati uko karibu. Kwa hivyo mambo haya yalikuwa unabii. Ndio mwandishi anapoanza kusema kwamba wamebarikiwa wanaosoma kitabu ya nini? Ya Ufunuo.
Ufunuo.
Tena wanaoyasikia mambo ya kitabu ya Ufunuo, maana mambo yameandikwa humu yako karibu kufanya nini?
Wanabarikiwa.
Kutokea na kutimia.
Kutimia.
Kwa hiyo ndio sababu ina umuhimu sana mkubwa. Makanisa ya Mungu mahali popote mupo, kitabu ya Ufunuo ni moja ya vitabu ambavyo vinastahili kufundishwa kila Sunday makanisani ama kila Sabbath makanisani mwetu. Maana hii ndio kitabu kinaoamsha mioyo ya Wakristo. Wanaamuka, wanaishi duniani lakini wanaishi mbinguni katika imani.
Amen.
Kwa hiyo nataka kutoa kwamba mfano misingi 10 na 22 ambayo ya Ufunuo. Ufunuo moja ina introduction ya Yohana na vile alipewa ujumbe na vile alitumiwa malaika wakamuuliza katika kisima ya Patmos. Ufunuo 2, yani mlango wa pili, inazungumzia juu ya makanisa 7. Mungu akitujalia tutakuja kuangalia makanisa 7 yanamaanisha nini katika Biblia. Maana ni mambo yapo, ni Biblia inajielezea, sio mambo ya mtu peke yake itajielezea tuelewe haya makanisa ni yapi, ni nini. Maana wengi wanapofika hapo wanachanganyikiwa, kanisa gani 7, zilikuwa aje 7? Haya, hiyo kwa hivyo tutaangalia hiyo makanisa 7 yanaenda mpaka mlango wa 3 ya Ufunuo, yanaishia hapo. Sorry. Alafu mlango wa 4 inazungumzia juu ya ibada inapofanywa mbinguni. Bila tunapofanya ibada duniani hapa, mlango wa 4 ya Ufunuo inazungumzia juu mbingu inafanya ibada. Wale wa 24 na malaika sote mbinguni bila kila asubuhi na jioni wanaenda kufanya ibada mbele za Mungu. Mlango wa 5 wa Ufunuo unazungumzia juu ya kitabu kidogo. Yohana alipo ulizwa, wale wasee waliuliza, jamani, nani awezaye kutufungulia kitabu hiki? Hiyo kitabu kilikuwa ni mihuri 6 7 ambayo imeandikwa pale. Kwa hivyo mihuri hii unapoenda mlango wa 6, mihuri hiyo imefunguliwa hapo. Tutakuja kuangalia mihuri hiyo 7 inamaanisha nini, maana ni mambo tu Biblia itajielezea. Mlango wa 6 itafungua mihuri 7. Mlango wa 7 inazungumzia juu ya mkutano mkubwa Yohana alionyeshwa. Akaonyeshwa 144,000, tutakuja kuangalia. Akaonyeshwa na mkutano mwingine mkubwa, umati kubwa ambao wameokoka. Tutakuja kuangalia hii ni 1440, wanamaanisha nini? Wanasimamia nini? Na hawa mkutano mwingine mkubwa Yohana alionyeshwa ni nani hawa? Ni kina nani hawa? Mlango wa 8 wa Ufunuo unazungumzia juu ya kurudi kwa Yesu. Nasema kwamba alipofungua muhuri wa 7, mbinguni ikanyamaza nusu saa. Ilinyamaza aje? Kwa nini? Hiyo hapo ni kurudi kwa Yesu. Mlango wa 9 wa Ufunuo unazungumzia juu ya imani ya Waislamu inapochipuka. Kwa hivyo Yohana alionyeshwa mpaka hiyo enzi Waislamu utakapotokea. Utakuja, tukifika hapo tutakuja kuelezea vile ulitokea. Mlango wa 10 wa Ufunuo unazungumzia juu ya kitabu kingine kidogo. Yohana aliambiwa kuleni kitabu hiki, lakini tunajua ikifika kwa tumbo kitakuwa kikali, kichungu, kwa mdomo kitakuwa tamu, lakini ikifika kwa tumbo kitakuwa kichungu. Hapo tutakuja kuangalia hii kitabu ni nini, lakini kitabu ya Danieli ndipo kilifunuliwa na Yohana. Mlango wa 11 wa Ufunuo kinazungumzia habari ya masaidi wawili. Masaidi wawili wamewekwa hapo katika Ufunuo 11. Tutakuja kuangalia masaidi wawili. Kwa ufupi ni kusema kwamba masaidi ni Biblia, Agano la Kale na Agano Jipya. Masaidi wawili wanaotajwa pale. Ufunuo 12 inazungumzia juu ya kanisa la Mungu linalohusika sheria za Mungu na ushuhuda wa nani? Wa Yesu Kristo. Kwa hivyo unajua makanisa, Biblia iko na makanisa matatu. Tutakuja hapo katika Ufunuo tu. Tutaangalia tu. Ufunuo 13 inazungumzia juu ya wanyama wawili. Mmoja anatoka baharini na mmoja anatoka nchi kavu. Wanyama wawili tutakuja kuangalia. Ni kitu rahisi tu. Tutaelewa. Ni rahisi tu. Ndio sababu naambia ni chambo, ni ujumbe mzuri, ninaacha sana, nataka kushiriki nanyi. Maana Biblia itajielezea. Wanyama hawa wawili tutakuja kuangalia ni nini hawa sasa wanyama. Wanyama wanafanya nini kwa Biblia? Ufunuo 14 unazungumzia juu ya malaika, injili ya malaika watatu, malaika wa kwanza, malaika wa pili na malaika wa tatu.
Malaika wa kwanza anasema mcheni Mungu na mtukuse, maana saa ya hukumu yake imefanya nini? Imefika. Malaika wa pili anasema ondokeni Babeli, Babeli unaanguka. Na injili ya tatu anasema kwamba yoyote atakaye mwabudu yule mnyama na sanamu yake atakunywa ghadhabu ya Mungu. Tutakuja kuangalia mambo hayo ni nini inazungumzia. Ufunuo 15 inazungumzia juu ya wasindi, wale ambao wameshinda safari ya imani, wakiimba wimbo wa Musa na mwana kondoo. Hala, vizuri sana rahisi. Ufunuo 16 inazungumzia juu ya mapigo saba ya Mungu. Hapo ndipo takuwa mapigo saba ya Mungu itasuka siku za mwisho, yatawaangukia wote walioabudu yule mnyama na sanamu yake. Mawe ya kila 50 na kuangukia na ukufi. Mawe ya kila 50 na kuangukia na ukufi. Mapigo saba, maji inageuka inakuwa damu na mambo mengine tutakuja kufika hapo, tutakuja kuangalia. Ufunuo 17 inazungumzia juu ya mwanamke kahaba, ambayo mwanamke kahaba ni kawaida, ni Biblia inazungumzia mwanamke, kwa Biblia ni kanisa. Kwa hivyo tutakuja kuangalia hiyo kanisa kahaba ni kanisa gani na inaitwa kahaba kwa sababu gani. Ufunuo 18 inazungumzia juu ya Babeli, Babeli mkuu umeanguka, ondokeni watu wangu. Ufunuo 19 inazungumzia kwamba Bwana Yesu amealika kundi kubwa katika harusi yake. Kwa wale wote ambayo waliokuwa wameshinda wamealikwa katika harusi hiyo. Ufunuo 20 inazungumzia juu ya miaka 1000. Mnajua kuna wengi naamini hawajafundisha hilo fundisho kwamba tutaenda miaka 1000 pinguni, tukae pinguni kwa miaka 1000 ndipo turudi dunia hii. Tukifika hapo tutakuja kuangalia. Ufunuo 21, Yohana alionyeshwa nchi mpya na dunia mpya. Na 22 basi anasema kwamba maskani ya Mungu yako pamoja na wana wa Mungu. Hiyo ndio ufupi wa kitabu ya Ufunuo. Haleluya. Naamini kwamba mnaelewa kitabu hii, sio ngumu, ni mambo yanastahili tuyajifundishe tu na yatusaidie katika safari yetu ya imani. Maana lengo letu kama Wakristo, ujumbe wetu ni kuelekeza watu kwa Yesu mara ya pili, kwamba anapokuja atupate tuko tayari, tumkaribishe ili na sisi atukaribishe mahali ameenda kutuandalia mahali. Maana katika Ufunuo, katika kitabu ya Yohana 14 anasema kwamba nimeenda kuandalia mahali, na mahali nitakapokuwa nanyi mtafanya nini? Mtakuwepo. Kwa hivyo hiyo ahadi inabaki kuwa pale na ipo, na Yesu anarudi hivi karibuni, mahali alituandalia tuende kupumzika naye milele na milele zote. Wapendwa, sitaki kupita zaidi ya hayo. Nataka kusema kwamba nilikuwa niweke tu msingi wa mambo tutakayojifundisha kwa kipindi kile Mungu ataona ni sawa kwa vile atakaopendelea kwa muda huu ambao dunia hii kabla haijafika mwisho wake. Kwa hivyo ningependa kuwashukuru kwamba Mungu awabariki na awasaidie muweze kuchukua ujumbe huo na mfuatilie ujumbe huo ili usikose. Maana ukikosa moja utaelewa nyingine. Kwa hivyo usikose. Napenda kuwakaribisha sana kwa njia ya kipekee kwa jina kuu la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.
Asanteni sana, asanteni sana Pastor Kenneth. Mungu akubariki. Mnasikia venye ameelewa sana kitabu cha Ufunuo. Najua sana kitabu cha Ufunuo ni kitabu watu wengi wanaogopa. Sijawahi sikia sana sana hadi na kwa chache ati wasome Ufunuo. Sijui ni nini. Maybe the word, the maneno iko kwa hiyo kitabu, maybe it's too hard, but nimewaletea mpasa mwenyewe atatufundisha hiyo kitabu ndio tuelewe, tujue kitabu ya Ufunuo ni nini. Mmesikia venye ametuambia step by step kutoka chapter 1 kufika chapter 22. Ametuelezea kwa machache the meaning of that word. So don't miss this book. Kama unataka kujifunza hii kitabu ya Ufunuo, Pastor ako hapa kutuelezea. Maybe I think kila week atakuwa anatupatia chapter moja, tuende tuelewe. Usimiss, amesema ukimiss chapter moja hautaelewa ingine, hivyo hivyo. Ndio maana tunakukaribisha ama tunakualika usimiss that word. Sana, asante sana Pastor, Mungu akubariki, Mungu akuwezeshe. Chenye tu nataka kuuliza kimoja ndio watu waelewe sana. Umeelewa sana sana hii kitabu Pastor. Ni umekitoa kwa shule ama Ni Mungu tu amekufunulia ndio.
Ili Mungu tu amenifunulia na kusoma zaidi vitabu ya historia inafanya unaelewa hii vitabu.
Okay, si kumaanisha tumeenda kwa shule wakakufundisha hiyo kitabu sana.
Hapana, hapana, hapana. Shule zetu za theology hazifundishi hivyo. Hauwezi fundishwa hivyo, ni kujitafutia maarifa tena zaidi ya shule.
Okay.
Zaidi ya shule.
Yeah, mnasikia pastor.
Maana ni wengi by the way, nataka kusema hata siku moja kiongozi wangu mkubwa wa kanisa nilipokuwa ninahubiri mkutano mahali, akaniuliza, "Pastor, kwani wewe hii mambo uliyatoa wapi? Maana shule hatukuyafundishwa haya mambo."
Yeah, na mimi hata nime
Nikamwambia ni neema ya Mungu. Kwa hiyo ni Mungu tu ananijalia. Acha niseme ni Mungu tu amenijalia kunipa maelezo hayo.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Asanteni sana. Mnasikia pastor hakwenda kwa shule ati nifunzwe hiyo kitabu. Ni Mungu tu. Ni Roho Mtakatifu amemwonyesha, akamtembelea, akamjaza hiyo maneno ya kitabu ya Ufunuo. Sasa wewe unataka kujifunza hiyo kitabu, usimiss, fuatilia kwa Koraneza TV ndio uelewe hii kitabu yote ya Ufunuo. Tutakuwa tunakuwa naye kila wiki kila wiki ndio tumaliziane hii kitabu. Asanteni sana pastor, asanteni sana kwa wenyewe wanatufuatilia, tunawapenda, ndio maana tunataka tuwe tunawaletea maneno mingi yenye hamuelewi ndio mwanze kuelewa. Tukimalizia nataka kuambia mtusaidie na kuwatch, kushare, subscribe, comment tena na like, ndio ujumbe wa Mungu uendelee mahali popote.
Kabisa. Kabisa.
Asanteni sana kwa yote, Mungu aendelee kuwabariki.
Amen.
Chao chao.